Katika pitapita zetu kwenye mtandao wa Instagram tumekumbana na picha ambayo ni ya mrembo na mtu maarufu zaidi nchini Tanzania, moja kati ya wadada warembo na maarufu ambao wanatikisa kuanzia leo mpaka kesho, Kajala Masanja ambaye kama tukitaja jina lake pia linajirudia jina la Harmonize, jina la msanii Harmonize ambaye alikuwa akidate naye kwa muda, kwa vipindi tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo, wanaachana wanarudiana na vitu vingine and all that, kama mapenzi ya mastaa yalivyo. So katika picha hii ambayo tumeikuta katika mtandao wa Instagram, Kajala ameandika caption ambayo sio ndefu, lakini inaashiria vitu vingi sana kwenye vichwa vya watu ambao pengine ni wafuatiliaji wa maisha ya watu kama sisi hapa. So Kajala aliweza kuandika hivi. Kwanza hii picha inamuonyesha maungo yake, shape yake na vitu vingine kama hivyo, lakini caption yake anasema kwamba kama akifanikiwa kwenda Uturuki, unafikiri kitu gani ambacho anatakiwa akiongeze kwenye mwili wake? Kwa hiyo hicho ndicho Kajala alichokiandika kwenye mtandao wa Instagram. So comments nyingi za mashabiki zilienda mbali na kuweza kumshushia matusi, wengine wakimwambia aongeze kalio, aongeze maziwa, wengine aongeze macho, wengine aongeze lips na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ni kitu ambacho kina trend kwa sasa hivi kwa wadada wa mjini, swala la kwenda Uturuki kuweza kujibadilisha. Tumemwona juzi kati Tanasha Donna aliweza kwenda na kuongeza ukubwa wa lips zake, na it's not a big deal kwa wadada wa Kiafrika ama tuseme wadada kiujumla. Na hili limeingia umaarufu mkubwa sana. Tukiangalia wadada kama Wema Sepetu waliweza kwenda Uturuki kuweza kufanya surgery na kuweza ku maintain shape zao. Ukiangalia shape ya Wema Sepetu ya sasa hivi na shape ya zamani, unaweza ukaona kwamba kuna utofauti mkubwa sana ambao pengine Wema Sepetu amekuwa nao. Lakini vivyo hivyo kumwangalia mwanadada Muna Love ni mmoja kati ya watu ambao wamethibitisha kabisa kuweza kufanya surgery huko nchini Uturuki, na pengine iliwahi kumletea madhara na vitu vingine. Lakini mwanadada Vera Sidika ambaye ana trend zaidi nchini Kenya aliweza kufanya hiyo surgery. Lakini tukirudi kwa upande wa Malaika Cute ambaye aliwahi kuwa mke wa Ricardo Momo aliweza kuthibitisha hilo kwamba aliweza kufanya. So ni kitu ambacho kinawezekana, na Tanasha Donna pia ameweza kuthibitisha kwamba hilo jambo linawezekana and stuff like that. So wewe unamshauri nini Kajala, aende Uturuki ama asiende? Ama wadada wamekuwa wanazingua sana. Hii ni NTV, bye bye.